Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini mbele yako ambayo unamuona hapa ni mheshimiwa mbunge, lakini kwa sababu tuko naye pia mwenyewe hapa, nataka pia aweze pia kujitambulisha na Watanzania pia waweze kumfahamu. Mheshimiwa, habari?
Nzuri sana.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi Icon TV, naomba ujitambulishe pia waweze kukufahamu.
Mimi jina langu naitwa Yusuf Salim Hussein, ni mbunge wa jimbo la Chambani Pemba kwa tiketi ya chama cha wananchi Cuf.
Tuzungumze kuhusiana na swala zima hili la Ukawa. Tunafahamu kwamba 2015 mlijiunga wote kwa pamoja kwa ajili ya kupata nguvu ya pamoja ili kuweza kuiondoa CCM madarakani, na mkaja na kitu ambacho kinaitwa Ukawa, lakini Ukawa huu ilitokana kule kwenye swala zima la kikatiba lile nini la katiba. Kwa baadaye ndo mkaja mkaungana moja kwa moja katika swala zima hili la uchaguzi. Nataka nifahamu, mlimpokea Lowassa 2015, lakini Lowassa leo ameondoka. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Kuondoka kwa Lowassa hakuna matatizo, kwa sababu Lowassa alikuja akaleta changamoto na mafanikio yake tuliyaona sisi, na sisi kama Watanzania na sisi kama wanasiasa tunamkaribisha yoyote anayetoka chama chochote, anayetoka CCM kuja kwetu. Sisi kazi yetu kama wanasiasa, kama vyama vya siasa ni kutafuta wanachama zaidi. Sasa sisi kumkaribisha Lowassa hatukufanya kosa, na kama ameona sasa ana maslahi zaidi ya kurudi kwenye chama chake, sisi hatuna tatizo, tunamtakia kila laheri. Lakini katika kipindi alipokuwa kwetu, alipokuja kwetu, tulimkaribisha kwa moyo safi na alifanya kazi vizuri na tukapata mafanikio tuliyoyapata, tunashukuru. Kwa hiyo leo hatuna tatizo kwamba ameona kwamba sasa hapa sina maslahi tena aende. Lakini sisi kama wanasiasa wa Ukawa, yoyote atakayetoka CCM au atakayeamua kutoka popote kuja kwetu kwenye Ukawa, sisi tunamkaribisha na tutampokea na tutafanya naye kazi kwa mikono miwili, kwa sababu kazi yetu ni kuwashawishi na kuwahamasisha Watanzania waungane na sisi ili tulete maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ndio nia yetu.
Baadhi ya watu wanazungumza kwamba Lowassa hakuja kama mpinzani, alikuja kwa ajili ya urais peke yake. Nataka nifahamu kwa upande wako, Lowassa amekosa urais, amekaa takriban miaka mitatu, I mean kitu kama hiko, ameamua kurudi zake tena CCM. Hauhisi kwamba mlikosea nyinyi kuweza kumpokea Lowassa 2015?
Unajua, huwezi kujua ndani ya nafsi yangu kuna nini au ndani ya nafsi yako kuna nini, sawa? Lakini Lowassa alikuja kwa wakati mwafaka, kwa wakati ule, kwa mazingira yale yaliyokuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa. Sasa kama nia yake ilikuwa ni urais na amekosa urais, hiyo hatuwezi kujua ndani ya nia yake. Sisi tunachoangalia ni mustakbal na umoja wa Watanzania. Ni Mtanzania amekuja kwenye upinzani, ataleta tija kwenye upinzani, tumempokea, tuende mbele. Sasa leo ameona hana maslahi, amerudi kule, na vyama vya siasa hivi hulazimishwi kuwa katika chama. Kwa hiyo ni maamuzi yake, na ndiyo demokrasia ambayo wenzetu hawaitaki, kwamba lazima uwe CCM tu, lazima umfuate Magufuli.
Tuzungumze kuhusiana na swala zima hili la Ukawa. Tunafahamu kwamba 2015 mlijiunga wote kwa pamoja kwa ajili ya kupata nguvu ya pamoja ili kuweza kuiondoa CCM madarakani, na mkaja na kitu ambacho kinaitwa Ukawa, lakini Ukawa huu ilitokana kule kwenye swala zima la kikatiba lile nini la katiba. Kwa baadaye ndo mkaja mkaungana moja kwa moja katika swala zima hili la uchaguzi. Nataka nifahamu, mlimpokea Lowassa 2015, lakini Lowassa leo ameondoka. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Kuondoka kwa Lowassa hakuna matatizo, kwa sababu Lowassa alikuja akaleta changamoto na mafanikio yake tuliyaona sisi, na sisi kama Watanzania na sisi kama wanasiasa tunamkaribisha yoyote anayetoka chama chochote, anayetoka CCM kuja kwetu. Sisi kazi yetu kama wanasiasa, kama vyama vya siasa ni kutafuta wanachama zaidi. Sasa sisi kumkaribisha Lowassa hatukufanya kosa, na kama ameona sasa ana maslahi zaidi ya kurudi kwenye chama chake, sisi hatuna tatizo, tunamtakia kila laheri. Lakini katika kipindi alipokuwa kwetu, alipokuja kwetu, tulimkaribisha kwa moyo safi na alifanya kazi vizuri na tukapata mafanikio tuliyoyapata, tunashukuru. Kwa hiyo leo hatuna tatizo kwamba ameona kwamba sasa hapa sina maslahi tena aende. Lakini sisi kama wanasiasa wa Ukawa, yoyote atakayetoka CCM au atakayeamua kutoka popote kuja kwetu kwenye Ukawa, sisi tunamkaribisha na tutampokea na tutafanya naye kazi kwa mikono miwili, kwa sababu kazi yetu ni kuwashawishi na kuwahamasisha Watanzania waungane na sisi ili tulete maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ndio nia yetu.
Baadhi ya watu wanazungumza kwamba Lowassa hakuja kama mpinzani, alikuja kwa ajili ya urais peke yake. Nataka nifahamu kwa upande wako, Lowassa amekosa urais, amekaa takriban miaka 3, I mean kitu kama hiko, ameamua kurudi zake tena CCM. Hauhisi kwamba mlikosea nyinyi kuweza kumpokea Lowassa 2015?
Unajua, huwezi kujua ndani ya nafsi yangu kuna nini au ndani ya nafsi yako kuna nini, sawa. Lakini Lowassa alikuja kwa wakati mwafaka, kwa wakati ule, kwa mazingira yale yaliyokuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa. Sasa kama nia yake ilikuwa ni urais na amekosa urais, hiyo hatuwezi kujua ndani ya nia yake. Sisi tunachoangalia ni mustakbal na umoja wa Watanzania. Ni Mtanzania amekuja kwenye upinzani, ataleta tija kwenye upinzani, tumempokea, tuende mbele. Sasa leo ameona hana maslahi, amerudi kule, na vyama vya siasa hivi hulazimishwi kuwa katika chama. Kwa hiyo ni maamuzi yake, na ndiyo demokrasia ambayo wenzetu hawaitaki, kwamba lazima uwe CCM tu, lazima umfuate Magufuli.